Naam, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu mnaopendwa sana na Mungu. Kwa majina naitwa Profesa Dr. Bishop Kayengela, mwanazuoni wa falsafa za kiroho ya katika pande za Afrika, na lakini pia ni mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Kiroho cha Viongozi Tanzania, yani Tanzania University of Spiritual Leadership. Leo nitakuwa nazungumza na wanandugu wenzangu katika Kristo na wanandugu wenzangu katika Tanzania na wanandugu wenzangu katika bara la Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Kitu kimoja nataka niongee ni kuhusu yale maneno tunayoyapata kwenye Bible kutoka kwenye hususan ile Mithali sura ya 18 ukianzia mstari ule wa 20 mpaka 21 pale anazungumzia kuhusu kinywa. Anazungumza kuhusu kinywa kwamba kinywa kina uwezo usio wa kawaida, hicho kinywa ulicho nacho. Sasa jambo nataka niongee na wewe hapa ni kwamba maneno unayoyaongea hakikisha unajitahidi kuelewa baada ya kuongea maneno hayo utafuatwa na nini? Umeelewa nilichosema? Yaani maneno unayoyaongea popote pale na muda wowote, baada ya kuongea hayo maneno kitu gani kitakufuata? Kwa sababu tayari kwenye kinywa tumeambiwa kuna mauti na uzima. Kwa hiyo unapoongea maneno, kuna maneno ukiongea, baada ya kuongea unafuatwa na baraka. Yaani baraka inaanza kukutafuta. Yaani watu wazuri wanaanza kukutafuta ili kukuinua, ili kukufariji, ili kukupa matumaini. Lakini pia kuna maneno ambayo ukiongea, baada ya kuongea mauti inaanza kukutafuta. Kifo kinaanza kukutafuta. Sasa nataka wewe na mimi tuwe kwenye tafakari makini sana kwamba maneno ambayo tunaruhusu yatoke kwenye vinywa vyetu yanasababisha tutafutwe na nini? Na kifo au na uzima? Be careful my friend. Hivi ndivyo navyokuambia. Yaani unajua Biblia haitanii. Mungu huwa hatanii. Ni kweli kabisa kuna maneno ukiongea, baada ya kuongea kifo kinaanza kukutafuta. Kifo kinaanza kukutafuta kokote kule uliko. Na kuna maneno ukiongea baraka inaanza kukutafuta. Baraka inaanza kukutafuta popote pale ulipo. Sasa of course kama utapata nafasi, endelea kutembelea YouTube yetu. Andika tu Saa ya Uzima wa Roho. Andika kwa herufi kubwa Saa ya Uzima wa Roho. Uendelee kujifunza mambo mengi. Sasa tafakari yangu ya leo ni hii. Ikiwa sauti hii utaielewa, tafadhali naomba uzingatie kwa umakini. Maneno unayoyatamka yanaamsha mazingira ya kutafutwa na kifo au mazingira ya kutafutwa na neema. Sasa sijui kama una sikio la kusikia. Kama una sikio la kusikia, maana yake umejiandaa kufa. Na kama una sikio la kusikia, umejiandaa kuishi. Mimi nimemaliza. Maneno yako yanaamsha viumbe vinavyokutafuta kukubariki, au maneno yako yanaamsha viumbe vinavyokutafuta ili kukuua. Angalia unavyotumia kinywa chako, itakusaidia sana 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 sana.